We need to create this habit of using gas. And this is not happening in 24 hours. This is taking time. So that is why we have a real long-term vision in terms of the implementation and the development of this partnership between our partner TP, V Group, and Oryx Energies. Okay? And we are also allowing, by doing this, to reduce the harshness, the penibility of the work, which is about going to the bush, specifically in the mainland, a bit less in Zanzibar, but collecting the wood, carrying these heavy loads and etc., by making the life here easier. But for that, we are also improving lives of communities and specifically health for women, because when women cook with wood and charcoal for several hours into their dwellings, they breathe and then inhale particles and smoke, which is causing a lot of respiratory disease. We estimate that it is 33,000, 34,000 people in Tanzania.
Zaidi ya milioni 1 na dola za Kimarekani, karibu bilioni 3 kwa ajili ya kuleta standard ili wao waweze kuikodi hiyo terminal. Sasa huu harusi wenyewe uko vipi? Kuna baadhi wamesema hawatoiona V-Gas tena katika soko. Naomba nikiri kweli, naomba nikiri kweli kwa sasa hivi bidhaa ya V-Gas ndani ya soko itakuwa haipo tena, soko itakuwa haipo tena kwa sababu tumeuza, hatujakodisha, tumeuza aseti zetu zote pamoja na mitungi yetu yote na soko letu la V-Gas kwenda kwa Oryx, ili na sisi tumechukua share zao za 30%. Kwa hivyo leo hapa nikisimama naweza kusema simsimami kama ni V-Gas, lakini sasa hivi nathubutu kusema kampuni ya Oryx na mmiliki wa Oryx Zanzibar Limited, Mzanzibari. Sijauza nikaenda zangu kutafuta shamba lingine, nimenunua hisa zao. Kwa hivyo leo ninaposimama, yule mshindani wangu alikuwa tunashindana naye, leo nathubutu kusema mimi ni mmiliki wa hii kampuni na nyuma. Maana Libano sio kile mbona Vigo ndogo Oryx kubwa, kwa sababu ndani ya Oryx.